Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa jina naitwa Kalistus Gervas Ndenda. Nakuja kushuhudia hapa matendo aliyonifanyia Mungu. Mimi nilipokuwa Songea nilienda hospitali ya Peramiho, nilikuwa naumwa, nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la nguvu ya kiume. Lakini nilipofika mahali hapa Mungu alinifungua. Nilienda hospitali nikaenda kupima, nikarudi nikaambiwa kwamba niko vizuri. Lakini baadaye nikaendelea kusimama kumuomba Mungu. Mwisho wa siku nilipofika hapa, maana leo juma la 4, lakini juma la kwanza nilipokuja kusali kwa kweli niliona nilifunguliwa. Niliporudi nyumbani nikaona yani asubuhi saa 11 nakuta nguvu ile inakuja safi. Nikawa nasema namshukuru Mungu, lazima nifike mahali hapa nije nimshukuru Mungu.
Madaktari walikuambiaje? Unajua hiki kitu kinaweza ukaona ni kadogo sana. Madaktari walisemaje?
Madaktari nilipoenda kupima wakaniambia mbona wewe uko vizuri? Lakini mimi nikamwambia mimi na mke wangu tunagombana kila siku, nikimwambia nafika naenda kule mke wangu tunagombana, naumwa na tatizo, yeye akasema hamna, mbona wewe uko vizuri? Basi mimi mpaka mke wangu akaamua kuondoka, kutoroka, kuondoka. Basi mimi nikazidi kumuomba Mungu mpaka siku ya nilipofika hapo Mungu amenifungua kwa kweli, namshukuru sana.
Okay. Na tatizo lako lilianza mwaka gani na limedumu kwa muda gani?
Tatizo langu lilianza toka 2019.
Toka 2019.
Ndio.
Wewe umeoa mwaka gani?
Yaani mwaka 2019 huo ndo nilipata mwanamke nikawa naishi naye.
Ndio.
Lakini baadaye nikamwambia nilipokuwa nakutafuta nilikuwa sina shida hiyo, lakini leo unaondoka sababu na shida hiyo, lakini sio mbaya kwa sababu Mungu ni mwema. Yeye alipokuwa ameondoka mimi nikaamua kuokoka kwa sababu nilikuwa nasali kanisa pale nyumbani. Nilipookoka nikaendelea kusali kumuomba Mungu, lakini ndugu zangu walikuwa wananishauri, wananiambia wewe bwana mdogo, mbona huna akili? Kwa nini usiende kwa waganga wa kienyeji, unaweza kupona tatizo lako? Mimi nikamwambia mimi hapa sasa hivi ngoja nimtumikie Mungu, kwa sababu nitajua yeye mwenyewe kama mimi ni mtumishi wake ataniacha niwe hivyo hivyo, basi ngoja mimi niendelee kumuomba Mungu.
Mke wako kwa hiyo akaondoka tangu mwaka huo huo.
Mwaka huo yeye akaamua kutoroka na mwanaume akaondoka. Jumapili ya kwanza niliyofika, sababu tarehe sikumbuki.
Ndio.
Naona siku ilikuwa siku ya sifa. Kwa kweli niliona Mungu akinifungua. Kwamba tulipokuwa naimba sifa, natumaini naona walioniona nilianguka pale. Nilipoanguka na kurudi nyumbani, kwa kweli nilipoenda kulala nikakuta kuanzia saa 11 nikakuta yani hali yangu iko tofauti.
Na baada ya kuwa wewe una tatizo hilo, hakuna njia nyingine ambayo ulitumia labda kama tatizo lako linaweza likatatuliwa tofauti na hospitali?
Kitu cha kwanza nilienda hospitali, waliponiambia mbona uko vizuri, lakini mimi bado nilikuwa nazidi kumuomba Mungu, lakini wao wananiambia hospitali niko vizuri, lakini narudi nyumbani na mke wangu kuna ugomvi. Sasa nikaendelea kusimama kumuomba Mungu.
Huyu tatizo la huyu ndugu lilikuwa ni la kiroho. Ndio maana madaktari wakasema wewe uko vizuri, hamna shida. Hawaoni kwa sababu ni tatizo la kiroho. Alipoingia mahali ambapo ni pa kiroho, ambapo Mungu akasifiwa kwa usahihi. Watu sisi tumepungukiwa na uwepo wa Mungu tu bas. Ule uwepo uliposhuka, tatizo lile likasema kwa sababu mimi ni giza, naondoka. Akaachiliwa. Ni kitu cha kushangaza sana. Wewe kuna mtu alikuja kukuwekea mkono labda?
Hamna mtu aliyeniwekea mkono, lakini walikuwa wanaongoza sifa na mimi mwenyewe nilikuwa nacheza, naimba, na fly, nikawa na Roho Mtakatifu amenitokea akanipa uponyaji.
Oh, mpigie Bwana Yesu makofi ya kumshukuru.
Yes. Yes. Na mke wako ana taarifa kwamba umeshafunguliwa au yeye amekwisha kuolewa tayari?
Yeye alisha kwanza pale Songea, yeye alishaondoka, alienda Mbinga huko.
Ndio. Kwa hiyo hayupo.
Hayupo pale.
Na una taarifa kwamba ameolewa au
Kwa kweli sijajua.
hujui? Na taarifa hana kwamba wewe sasa uko huru?
Labda kama yeye atasikia saizi kama anaangalia huko, basi nataka nimwambie kwamba nimefunguliwa.
Mama kama unaangalia huku, mama kama unaangalia huku, ndugu amekwisha kufunguliwa. Mama kama unaona, kama unavyoona Jehova wewe amekwisha kufanya kitu. Mama kama unaangalia, mama huyu ndugu amefunguliwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Neno lako la mwisho baada ya Mungu kukufungua. Tunafahamu kwamba wako watu wa aina tofauti tofauti. Inawezekana katikati yetu kuna watu wako kama ulivyokuwa wewe zamani hizo, na huenda na yeye pia ni mgeni hapa katikati yetu na ana tatizo kama la kwako, na ama kuna mwingine anakutazama sasa hivi YouTube, Facebook na Instagram, unamwambia kitu gani Yesu amekufanyia?
Nasema mtu yeyote yule anapopata na majaribu, yeye amtegemee sana Mungu, kwa sababu asimtegemee mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu atampoteza, lakini Mungu hataweza kumpoteza. Katika maisha tuishi ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu ndo kimbilio letu. Yesu ndo msaada wetu. Yesu ndo kinga yetu kwa kweli. Tunapokaa nyumbani tumlilie Mungu. Wakati umeshafika kumlilia Mungu, Mungu naye atakujibu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa yeye aaminie inawezekana. Ndugu, Mungu akubariki sana Bwana Calistus Jilenda.
Amina.
Tunaamini kwamba Mungu amekufungua kama ulivyomtumainia. Asante sana, asante sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.